Nilishtuka sababu unajua, labda mara nyingine ukisikia labda mtu alikuwa mgonjwa, unaweza ukapokea taarifa zake za kifo chake, unakuwa unajua alikuwa mgonjwa, lakini kwa masuala kama haya ya ajali inashtua kwa sababu imekuwa ni kitu cha ghafla mno, hamna mtu ambaye alitarajia, lakini ndio kwamba hivyo tu tunaendelea kukumbushwa kwamba kifo hakina taarifa, kinakuja muda na wakati wote ambao wanadamu hatuujui.
Yapi
Nilishtuka na nimesikitika kwa sababu msiba hatuwezi kuzoea. Tunafiwa na watu wa karibu, watu tunaowajua, watu tuishi nao, tumekuwa nao, tumecheza nao, tumeshirikiana mambo mbalimbali, lakini hatuwezi kuzoea. Kwa hiyo siku zote tu inakuwa hivyo.
Naam, yapi mazuri utayakumbuka kuhusiana na Fredwaa?
Kwanza Fred was a good man. Na alikuwa mimi binafsi alikuwa ni rafiki yangu. Tumefahamiana kitambo toka akiwa RFA Mwanza mpaka alipokuja Dar es Salaam hapa. Ni watu ambao tumekuwa hata tukitembeleana nyumbani na vitu kama hivyo. Tumekuwa tunakutana sehemu kadhaa, tunakaa pamoja, tuna chill, tunapiga story mbalimbali. Kwa hiyo ni mtu ambaye yupo kwenye cycle ambayo mimi nipo. Kwa hivyo tumeondokewa na mtu ambaye ni wa karibu, mtu ambaye tunamfahamu na imekuwa ni ghafla. Lakini ndio hivyo, kazi ya Mungu haina makosa. Inabidi tushukuru, tuendelee na maisha.
Kushukuru sana.
Haina noma.